Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya tarehe ambayo ilikuwa ikisubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni tarehe ya leo, ambapo siku ya leo ni tarehe 29 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Tunaona kwa upande mwingine wadau wengi walikuwa wakisubiria tarehe kwa sababu siku ya leo ndiyo siku ambayo kesi ya mchezaji wa klabu ya soka ya Simba na aliyekuwa mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Bernard Morrison itakwenda kusikilizwa katika mahakama ya usuluhishi ya mambo ya michezo, ambapo wanakuambia kwamba mahakama hii inafahamika kwa jina la CAS. Kwani kama ulikuwa hujui basi unaambiwa leo Jaji Patrick Stewart raia wa Uingereza atasikiliza kabla ya kuitolea uamuzi kesi ya klabu ya Yanga dhidi ya Bernard Morrison, huku joto likizidi kupanda joto baina ya pande zote tatu. Ifahamike kwa upande wa Simba, Simba wao wanasemaje? Simba wanasema hivi, hata kama tunaifahamu hiyo kesi, lakini sisi klabu yetu ni ya mchezaji, klabu yetu ni ya mchezaji, ndiyo sababu mpaka leo klabu haijazungumzia. Umeona eh? Alisema moja ya viongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa TFF wao wanasemaje? Kwa sababu TFF wao ndiye waliotoa tamko kwamba mkataba wa mchezaji Bernard Morrison pamoja na Yanga Sports Club umevunjwa, na ndio maana tukaona Simba waliweza kumtangaza mchezaji Bernard Morrison kuwa tuliona Simba waliweza kumtangaza mchezaji kama amesajiliwa kutokea katika akiwa huru. Lakini kwa upande wa TFF wanasemaje? TFF wanasema kwamba hivi, taratibu za uendeshaji wa kesi kama hizo sisi huwa hazituhusu kabisa, ni baina ya pande hizo mbili kati ya Yanga na Bernard Morrison, ila kama tukiletewa na kufahamishwa chochote sawa, lakini mpaka sasa hatujaelezwa chochote kuhusiana na kesi hiyo. Hayo ni majibu kutoka TFF. Lakini Yanga wao wanasemaje? Kwa sababu ni pande mbili kesi. Yanga wao wanasema hivi, tutasikiliza kesi hiyo live kwa njia ya mtandao, kwa sababu tunaona kutokana na changamoto hizi za corona kwa sasa tunaona kesi hiyo itaweza kusikilizwa live kupitia mambo ya mtandao. Tunaona kwa upande mwingine kesi imeweza kuwa kubwa sana, kwa sababu Yanga wao wanaamini kwamba mchezaji Bernard Morrison alisaini mkataba na Simba akiwa na mkataba wa Yanga, kwa sababu tunaona kwa upande mwingine Yanga waliweza kumpa Bernard Morrison mkataba wa miaka miwili. Sasa baada ya hapo tukaja kushuhudia TFF waliweza kufanya maamuzi ya kudai kwamba mchezaji Bernard Morrison mkataba wake na Yanga umeweza kuvunjwa, na Morrison kuna baadhi ya fedha alitakiwa walipe Yanga ili mkataba huo uwe umevunjika. Lakini kwa upande mwingine baada ya muda mfupi tukaishuhudia klabu ya soka ya Simba iliweza kumtangaza mchezaji Bernard Morrison kuwa mchezaji wa klabu ya soka ya Simba. Na tunaona kwa mpaka sasa Morrison amekuwa mchezaji bora ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia amekuwa na mchango mkubwa wa matokeo ya Simba Sports Club. Kocha Didier Gomes da Rosa anamtumia Morrison kama plan B yake katika kuamua matokeo. Na tunaona kwa upande mwingine siku ya leo CAS watatuletea majibu kuhusiana na kesi hii ambayo imeweza kuwa gumzo sana katika nchi ya Tanzania. Kwa upande wa Yanga wanaamini kwamba Simba watapokonywa pointi kisha wao watatawazwa kuwa mabingwa wa Vodacom Premier League, kwa sababu wao wameweza kufananisha na kesi iliyomkabili mchezaji mmoja kule katika nchi ya Kongo akiwa anaitumikia klabu ya AS Vita. Tunaona AS Vita waliweza kuwa mabingwa, lakini kwa mchezaji alitumika kimakosa kisha CAS ikawapokonya pointi 9 AS Vita. Baada ya hapo TP Mazembe wakaweza kutangazwa kuwa mabingwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine huenda kama Yanga wakishinda kesi basi huenda kwa upande wa Simba Sports Club ikawa na matokeo hasi chanya, matokeo negative. Tunaona kwa upande mwingine ndio hivyo, Simba wenyewe wanasema kwamba hata kama tunaifahamu kesi hiyo, lakini sisi klabu yetu ni ya mchezaji, ndio sababu mpaka leo klabu haijazungumzia chochote. Hebu dondosha maoni yako siku ya leo kuelekea katika kesi ya Bernard Morrison dhidi ya Yanga Sports Club. Wewe unatamani matokeo yawaje? Na dondosha maoni, shauri chochote kuhusiana na kesi hii. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.